Miraji kutoka Dodoma anauliza kwamba mtu ambaye aliyejinyonga akafariki, je, anapaswa kufanyiwa ya zile taratibu anazofanyiwa maiti wa Kiislamu? Tunajibu kwa kusema kwamba kujinyonga ni katika makosa makubwa sana, katika makosa makubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba atakayejiua kwa kitu chochote kile ambacho atakitumia kujiulia, basi ataadhibiwa kwa namna hiyo hiyo siku ya Kiyama. Kwa chukue tahadhari mtu, hakuna kwa nini ujiue? Kwa nini ujiue? Hakuna sababu ya kujiua kwa Muislamu. Hakuna sababu. Chochote kitakachokufika ni wepesi, na usije ukachukua maamuzi ya kwamba ufike mahala eti wewe unajiua. Kujiua huku ni kuonesha kwamba imani yako ni dhaifu na imefikia upeo wa udhaifu, kitu ambacho inaweza ikapotea mara moja imani yako na ukafa hali ya kuwa si Muislamu. Kwa chukue tahadhari sana, chukue tahadhari sana na kuzichezea imani zetu, tukuze imani zetu ili tusiye tukaingia katika majanga ya namna kama hiyo. Sasa lakini inapotokezea kwamba mtu amejinyonga, imetokezea kwamba mtu amejinyonga, bado atafanyiwa taratibu zote ambazo anazostahili kufanyiwa, kwa sababu kujinyonga hatuzingatii kwamba ni kutoka katika Uislamu. Alufana ni jambo kubwa sana, ni dhambi kubwa mno katika makabair. Swala la kuua nafsi ni katika madhambi makubwa mno, lakini bado anabaki kwamba ni Muislamu. Isipokuwa wanazuoni wanatuambia kwamba mtu ana namna kama hii anapofanya jambo kama hili, basi watu wa kumswalia na wa kumfanyia haya mambo basi wawe ni watu tu wa kawaida. Iwapo kwamba ametokezea mtu amejinyonga, waambieni watoto wa madrasa waliokwisha fikia bale wamswalie, na tafuteni watu wawili watatu wamvalishe nguo, wamvalishe sanda, wamuoshe, wamvalishe sanda, na waende wakamzike vijana wawili watatu hivyo hivyo, ili kuonesha kwamba hili jambo alilolifanya ni jambo baya, ni jambo ambalo linalochukiza. Wasitokee masheikh wenye hadhi na nafasi zao au watu wakuu, watu wazima wenye hadhi na nafasi zao wakamzika na wakamfanyia mambo haya. Mambo haya yafanyiwe na watu wa kawaida sana, watu wa chini sana, na kwa uchache kabisa wanaotosheleza basi waweze kulifanya hilo jambo, lakini afanyiwe mambo yote hayo ambayo anastahili kufanyiwa mwana maiti wa Kiislamu.